Jumatatu iliyopita ya tarehe 4 mwezi wa 9 2017 ilikuwa ndio siku ya kupitia hesabu za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutokana na maelezo ya CAG, hesabu zao za mwaka 2014-15 na za mwaka 2015-16 zilikuwa hazijafungwa. Kamati ya PAC ilisikitishwa sana na kitendo hiki cha kuona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kinafundisha wataalamu wengi kuhusu sheria na taratibu za nchi, lakini wao wenyewe wamekiuka misingi ya kiaudit ambayo ilitakiwa hesabu zao za mwaka 2014-15 ziwe zimekuwa tayari mwezi Machi 2016. Kwa hiyo hadi sasa tunavyoongea ni mwaka mmoja na nusu, hesabu zao hazijawa tayari na kuwasilishwa kwenye kamati hii ya PAC. Pia hesabu zao za mwaka 2015-16 nazo zilitakiwa ziwe tayari mwezi Machi 2017. Sasa hivi ni miezi 6 bado hazijawasilishwa kwenye kamati hii yetu ya PAC. Pamoja na kwamba PAC tulikuwa tayari kutoa tamko zito siku ile ya tarehe 4 mwezi wa 9 kwa mamlaka za uteuzi kuchukua hatua stahiki kwa uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kamati iliridhia kuwapa muda hadi Jumatano ya tarehe 13 ambayo ni jana, kwa kuwa waliomba sana na kwamba wangeweza kuwasilisha taarifa zao jana tarehe 13 mwezi wa 9. Jana tena wameshindwa kuleta hesabu zao, badala yake wameomba wapewe muda wa mwezi mmoja. Hivyo basi kamati imeona iridhie kuongeza muda wa mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 14 mwezi wa 9 hadi tarehe 13 mwezi wa 10 2017. Sababu kubwa ambayo kamati tumefikia uamuzi huo ni kwamba tunataka tuwape muda wa kutosha ili watengeneza hesabu zao waridhike kwamba wametengeneza kwa jinsi inavyotakiwa, ili wasiseme kwamba tuliharakishwa tukashindwa kuleta hesabu sahihi. Kwa hiyo tumesema tunawapa muda huo tukiamini kwamba tutapata muda mzuri wa kuona yale yote ambayo yalitakiwa yatoe mahesabu yao, na kama kipindi hicho watakuwa hawajafanya kama walivyoagizwa na kamati hii, kamati hii itachukua hatua stahiki kutokana na sheria tulizopewa na Bunge. Kwa hiyo tunasema kwamba chuo kikuu tunategemea kwamba hesabu zao zije kwa wakati huo, na hapo tutakapozipitia tutaweza kuwaita waandishi wa habari tukaeleza umma ambayo yamejiri katika taarifa zao za hesabu za miaka ya kipindi hicho cha 14 15, 15 16. Kwa hiyo machache ndio taarifa yetu ambayo tulitaka kuwapa waandishi wa habari.